Mtu anapotaka kuja kuwekeza saa nyingine anapata shida, masharti ni ya ajabu ajabu. Na mimi nakubaliana hilo kwamba baadhi ya watendaji wetu wamekuwa ni matatizo katika uwekezaji. Wanamuona mwekezaji kama adui badala ya kumuona mwekezaji kama rafiki. Niwaombe watendaji wangu ndani ya serikali wabadilike. Mtu anataka kuja kujenga kiwanda, unamzungusha mpaka mwaka mzima. Yeye ana hela zake, anataka akajenge kiwanda. Akishajenga kiwanda, hata mabati saa nyingine atanunua hapa, watu watapata ajira. Lakini watu wetu wamekuwa na vichwa vigumu sana, nafuu vichwa vya kamongo, hawataki kuelewa. Wapo wawekezaji ambao wamekuja hapa wamewekewa mikwara mpaka wakaenda nchi za jirani. Wengine wamekuwa wakiombwa rushwa kwamba ukitaka kujenga hapa kiwanda lazima hiki. Hata akifanikiwa kutoa rushwa anafuatwa na wengine mara NEMC kwamba mazingira ya hapa hayafai mpaka tukupime ujue mazingira kama yanafaa. Wewe riali umelikuta hapa limeumbwa na Mungu, unasema mazingira ya namna gani? Mara kuna kozi nyingine iji osha, sijui unaosha nini, sijui unaosha macho. Vimasharti vya ovyo vimekuwa vingi, lakini tunajichelewesha sisi wenyewe. Tanzania ni nchi ambayo kwa mazingira tulionayo, kwanza politically ni stable, geographical position yake ni nzuri, tungewakimbia wawekezaji. Wawekezaji wanapenda kuja Tanzania, lakini tatizo wanapokuja kuwaona hawa facilitator ambao wako katikati hapa inakuwa ni tatizo sana. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri na viongozi wengine wote, kaa tu baba, tubadilike. Tanzania Investment Center ilikuwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Mambo nilikuwa naona hayaendi vizuri, nimeamua kuirudisha ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini nikiona mambo hayaendi vizuri ofisi ya Waziri Mkuu, TIC nitairudisha kwangu, ili mtu akija anataka kuwekeza, kama amekuja leo, kesho amepewa eneo aanze kuwekeza. Tunatakiwa twende spidi hiyo, ndugu zangu wa Tanzania.